Wala ghaib. Akasema sijaota wala sio ghaibu, sio jambo la siri. Sawa bwana, sio jambo. Walakina almu'mina, na ndio ilikuwa nukta yetu sasa. Walakina almu'mina idha akhlasa qalbahu lillah asbaha yara biidhnillah. Anasema Muislamu ambapo atakapokuwa anafanya matendo yake kwa ikhlasi. Ikhlasi ni kuyafanya matendo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Kama matendo hayo utayafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlasi kabisa, basi Muislamu huyo huwa anaona kwa nuru ya Allah Subhanahu. Muislamu huwa anaona kwa nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anachosema hapa Umar ibn Khattab kwamba ukiwa unafanya matendo yako kwa ikhlasi, elewa sehemu kubwa ya yale yatakayokuwa yanatokea katika maisha yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukujalia kupata picha hiyo kabla. Na kama utakuwa hupati ndoto za matukio yajayo. Nyumbani akamwambia mkewe maneno yafuatayo. Akamwambia hivi, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, kwamba ninakuomba mke wangu, huyu kijana bado mdogo na amenunuliwa kama mtumwa, lakini nakuomba huenda huyu mtoto atatunufaisha, au natakhidhahu walada, au tunaweza kumfanya kama mwanetu. Mzee huyu anasema tumkirimu Yusufu, huenda atatufaa. Nikuulize swali. Ya ametoa elimu saba kwa kuwafundisha waja wake, elimu saba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafundisha viumbe wake saba. Elimu ya kwanza ni ilmu al-asma, elimu ya majina. Elimu hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Adam, wa 'allama Adama al-asmaa kullaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Kwa hiyo majina ya vitu, hii ni elimu ambayo huu mti wewe unaujuaje? Unaitwaje? Huu hapo mgunga. Eh? Mhale. Ehe, ina maana Adamu alifundishwa jina la huo mhale na majina ya vitu vingine vyote. Elimu ya majina ya vitu ni elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Adamu. Halafu akamfundisha Nabii Yusuf ilmu ya ndoto. Akawa na uwezo Nabii Yusuf wa kuzifasiri ndoto. Tumemsema hapa. Elimu hiyo ya ndoto akapewa nani? Halafu ilmu lfirasa, elimu ya firasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Khidri. Unamfahamu Khidri? Khidri ni yule ambaye Nabii Musa alayhi salam siku moja akajisifu wana ilmu na kadha wa kadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hapana, wako waja wetu tumewapa ilmu. Nenda utamkuta sehemu fulani, na sehemu ya kukufikisha atakuwa ni samaki. Kwa hiyo kile kitoweo walichokuwa wamekaanga kwa ajili ya kula njiani, yule samaki, si kuna sehemu walimsahau. Waliporudi samaki akatoka kwenye kikapu kesha kuwa mzima, akafuata njia. Walipofika hawakumkuta samaki kwenye kikapu, lakini wakaona njia ya samaki, wakasema hadha ma kunna nabghi, sema tuliambiwa wakutufikisha kwa huyo mtu ni samaki. Kwa hiyo wakafika kwa Khidri. Nitachukua muda wenu mwingi sana. Sasa huyu Khidri huyu, Musa alikuwa anaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huyu Khidri alikuwa na ilmu alfirasa. Ana uwezo wa kukitambua kitu, tabia yake na muonekano na kila kinachomuhusu kwa kumtazama usoni. Hiyo ndio ilmu alfirasa. Unaweza kuelezea jambo likatokea kama ulivyolieleza. Hiyo ndio ilmu alfirasa. Sijui sawa? Kwa hivyo walipofika kule, Nabii Musa akajieleza kwa yule Khidri. Khidri akamwambia, inittabatani fala tasalni an shay'in hatta uhditha minhu dhikra. Wewe unataka kujifunza, sharti ili ujifunze kwangu, tukianza safari ya kujifunza usiniulize chochote utakachokiona mpaka nitakapokuelezea pale nilifanya kadha kadha kadha. Sawa? Qur'ani inasema farakiba fi safinati kharaqaha. Si ndio? Walipoingia kwenye jahazi, tena jahazi lenyewe wamepewa bure, lifti tu, wamemjua Khidri, twendeni mashekhe. Mashekhe wanapendaga hizo ofa. Sasa ajabu, wameingia kwenye jahazi, Khidri akaanza kulitoboa lile jahazi. Musa akashtuka, akharaktaha litughrika ahlaha, Ndugu yangu, mbona unatoboa hili jahazi? Hujui kwamba hili halitembei barabarani, linatembea kwenye maji? Ukilitoboa umeruhusu maji kuingia. Maji yakiingia kwenye jahazi watu watazama. Yule mwalimu akamwambia, nilikwambiaje we? Ukinifuata usiniulize chochote wala usiseme chochote. Ah, basi nisamehe. Sasa ninachokusudia cha pili hiji, sawa bwana, fantalaka hatta idha ataya, si ndio bwana? Hatta idha laqiya ghulaman fakatala. Wakenda mpaka wakafika sehemu wakakuta watoto wanacheza kule. Kumuona tu Khidhiri alipomuona yule kijana akamchukua akamlaza chini na kumchinja. Sijui umeelewa vizuri? Akamchinja. Wakenda kijiji kingine wakakuta ukuta unataka kuanguka, asema tuujenge. Mimi nilikuwa nakusudia hapa kwa huyu mtoto. Alipomuona tu yule mtoto, alipomuona tu akawa na taarifa zake zote, hakuzungumza naye chochote, kwa sababu kwenye kuzungumza pengine tungesema labda kalimjibu vibaya kwa hasira akaamua kukachinja. Hakukuwa na mazungumzo yoyote. Alipokaona tu akakaua. Lakini alipokuja kumweleza baadaye Musa, baadaye alipokuja kumweleza, anamwambia huyu mtoto ni muovu, wazazi wake ni wema, akataka Mola wako awabadilishie kijana mzuri wale wazazi wake. Alijuaje hayo? Hiyo ndio ilmu alfirasa. Paji lako la uso, sawa bwana, hilo nalo hili paji langu hili, sawa bwana, ndilo wanasema lina ule uso unajieleza katika hisia nane, ile mihemko, sawa bwana. Manake hisia za huzuni zinaonekana usoni, sawa. Akinuna mtu unamtazama miguu, ndio unajua hili bwana limekasirika usoni. Kadhalika akiwa na furaha, ukiutazama uso unauona, unajua he, huyu leo bwana ushika la pilau ya wapi, lakini mbona una furaha furaha leo bwana, si ndivyo shekhe? Akiwa na hasira mtu, akiwa na furaha unaona usoni, si ndio bwana? Unaona usoni. Kwa hiyo uso huwa unadhihirisha vitu vinane katika mihemko, hisia nane zinaonekana usoni. Lakini pia hata undani wa tabia. Achilia macho kuwa dirisha la moyo. So unasema macho ni dirisha la moyo. Dirisha la moyo kwa maana kinachokuwepo moyoni kinaonekana. Siku ile tuliwaambia kule Upongoji kwamba watu wa aina mbili huwa hawana uwezo wa kukutazama usoni kwa kuficha kilichoko moyoni. Anayetaka kukwambia uongo na anayekuficha penzi, si ndivyo bwana? Ukiwa unamsemesha macho hayatazamani, hayaonani. Kwa hiyo ukiuona tu uso wa mtu, kama unayo ilmu alfirasa, elimu hii ya utambuzi wa uso kujieleza, tabia ya mtu, mwizi anaonekana usoni, si ndivyo bwana? Mlevi anaonekana usoni. Ukipapaswa hivi uwanjani pale, kama unataka kuingia kwenye uwanjani au kwenye gari unataka kupanda, alafu ukasikia mtu anakugusa nyuma huku ulikoweka wallet, si ndio? Wallet si inakaaga nyuma.
Na
Ukigeuka ukamuona hivi mwanamke unashtuka. Unashtuka. Lakini ukikutana na uso unaona, unaihamisha na wallet yako, si ndivyo?
sasa
Kwa hiyo uso unabeba hisia na tabia za watu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hivi, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kwamba hao watu wa Muhammad alama zao unazijuaje? Anasema watu wa Muhammad alama zao utaziona kwenye vipaji vyao vya uso kutokana na athari ya kusali, sio sijida, sio sijida. Wengi unajuaga ni kale kasijida kakubwa kama kifu cha nazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa Sheikh Nasoro umetuharibia.